Twalib,
Naam.
mimi mwanangu na mazungumzo, ndio maana tumewaacha wale watoto wa kike kule, tumekuja peke yetu watoto wa kiume, kwa sababu kuna baadhi ya maamuzi lazima wafanye watoto wa kiume peke yao. Ndio maana Nabii Ibrahimu alimchukua mwanawe Nabii Ismaili wakiwa peke yao wawili, akamwambia, mwanangu, mimi nimeona kwenye ndoto na kuchinja. Wawili peke yao, wanaume watupu, kwa sababu mara nyingine watoto wa kike hushikwa na huruma au huwa na wahaka. Sasa mimi katika kukaa naye huyu binti siku mbili hizi, akili yangu inaniambia kwamba huyu ndiye mke unayefaa umuoe.
Baba bwana. Sasa ndo tuseme mirungi au ndo udarueshi umekuzidi? Baba. Yeye Mwarabu mimi Mswahili wapi na wapi baba bwana? Itawezekana vipi?
Sikatai, umezungumza vizuri, lakini mimi sifikirii kama rangi au taifa unaweza ukachukua nafasi. Hilo moja. Lakini la pili, kinywa cha mzee, yule mzee atakuwa anakula ugoro, kinywa chake kitanuka ugoro, lakini maneno yatakayotoka kwenye mdomo wake yatakuwa maneno yenye hekima. Umenifahamu vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Ukiniambia umenielewa tu bado, kwa sababu mimi ninahitaji utekelezaji.
Sasa unataka iweje tena?
Basi kama wewe unataka kuchelewa, acha nipeleke mimi.
Acha bwana baba, nitamwambia mimi mwenyewe bwana.
Mimi nataka kumfikishia ujumbe.
Acha bwana, nitamwambia mwenyewe bwana.
Umesikia bwana? Umesikia jambo moja kubwa sana kwetu sisi binadamu. Unaambiwa subira yavuta heri, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Unaona maneno mawili kama yanafanana lakini yako tofauti haya. Kuna subira na kuna kungojea. Subira inavuta heri, lakini ngoja ngoja inaumiza matumbo.
Nitamwambia baba. Nitamwambia.
Sawa sawa.
Chai poa. Twende tukanywe tufanye dua niondoke zangu bwana.
Haya haya. Chief officer. Ume umebeba nini?
Sio vyako.
Nakuuliza umebeba nini humo?
Sio vyako, vya mwanangu Twalibu.
Unasema kitu gani?
Kwa hiyo mimi sina haki ya kujua vilivyomo humo.
Ah, Twalibu.
Unasemaje? Jala pale.
Sina haki ya kujua.
Basi mwenyewe mwenyewe anafanya nini?
Ndio.
Twalib. Sijui umewekewa nini, sijui sumu, sijui kitu gani, mtajua na wenyewe.
Twalibu mwanangu, maandazi hayo kale na mwenzio mwenchande.
Sasa baada ya kunipa mimi nitafune maandazi. Sasa baba, jamani tunaogopa kuwasindikiza sana kwa tunawafukuza.
Ndio.
Mungu akijali.
Haya, asante.
Sasa nimwambie au?
Ah, baba acha kumtia pressure.
Ngoja nimalize basi.
Mama, inawezekana mzie bwana mwenyewe bwana, simtie pressure bwana.
Mama. Basi. Haya mama, Mungu akijali.
Haya basi baba tukijali bwana.
Ndio hivyo bwana.
Haya bwana.
Usirudi nyuma bwana.
Sawa, haina shida. Wewe usihofu, yaani usihofu chochote yani. Kama tulivyoongea.
Sawa sawa.
Ah, hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Na kuamini Chief Officer of Marine.
Sawa baba, usihofu chochote bwana.
Haya basi msiuvunje udugu wenu na msitusahau.
Ah, dua zako baba bwana.
Haya, inshallah safari
Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni.
Haya, asante.
njema eh. Haya,
Haya.
Haya.
kwaherini.
Marine Officer Twalib Sharifu Mwenye Mkuu, Jazakallahu khaira.
Kwa nini hasa?
Kwa hii siku moja niloishi na wewe, umenipa raha, utazani nimeishi nawe miaka 100 wallahi.
Hii ilikuwa ahadi kama Tanganyika na Zanzibar ilivyoungana mwaka 1964. Nisingetimiza ahadi yangu, muungano ungekuwa mashakani. Ningekuwa nimeharibu heshima ya Tanganyika kwa uongo wangu tu.
Alhamdulillah, upo salama? Nimerudi sasa hivi kutoka hija. Nimeambiwa haupo nyumbani. Mchumba wako ameshafika kutoka Oman. Baba yake ndo alionipa taarifa kwamba wewe haupo nyumbani. Ngoja niwapigie simu kuwaambia nimekuona. Zamzam, huyu ni nani?
Huyu ni Twalib Sharif Mwenye Mkuu, Marine Officer Captainship Twalib Sharif Mwenye Mkuu. Nashukuru yeye ndiye aliyeniokoa kwenye ajali ya meli. Pia amenipeleka kwenye kaburi la bibi baba. Twalib, huyu ni baba yangu mzazi, anaitwa Mzee Fahad Barabeshi. Twalib, tumeshapata tiketi, tunaweza kuondoka sasa. Ila samahani sana, nimekuambia mambo mengi lakini nimesahau kukuambia kuwa naenda kuposwa.
Umefanya kosa kubwa sana.
Nini?
Ndiyo, umefanya kosa kubwa sana Zamzam. Zamzam, mimi ni Muislamu. Sipendi kuongopa na naelewa mambo kwa wepesi. Lakini leo kwa mara ya kwanza moyo wangu unakuwa mgumu mno kukubaliana na hali halisi. Hasa nikikumbuka wazazi wangu wanavyokupenda. Njia nzima nilikuwa najiuliza nianzie wapi kukwambia nakupenda, na kama utaridhia basi nikuoe. Wallahi tungefaidi maisha pamoja kwa raha sana zaidi ya hizi siku mbili tulizokuwa pamoja. Baba yangu amening'ang'aniza mno nikwambie na kunipa ujasiri, lakini sasa kila kitu kimebadilika. Najua unajiuliza kwa nini nakwambia maneno haya yote sasa hivi, lakini tafadhali Zamzam, usinielewe vibaya. Najua kwa wewe ni mchumba wa mtu na hakukuwa na kitu kati yetu na hakitakuwepo tena, ila popote uendapo, wakati wowote ukihitaji rafiki, kumbuka kuwa kuna mtu yupo tayari kufa kwa ajili yako.
Twalib, Zamzam ameniambia ulivyomuokoa. Wallahi sina cha kukulipa zaidi ya shukurani. Au niambie nikufanyie nini?
Muoze Zamzam kwa mume mwema atakayempenda daima, basi utakuwa umenilipa.
Maneno yako mbona yanaonyesha kama unampenda Zamzam?
Sijui mapenzi ni kitu gani hasa mzee wangu, ila wallahi natamani toka moyoni Zamzam asiwe na huzuni katika maisha yake, siku zote awe na furaha. Na kama hayo ndio naita mapenzi, basi kweli nampenda Zamzam.
Huna adabu. Maneno gani unaongea mbele ya mwanangu? Sasa hayo sijui niite matusi au sifa.
Hapana, sina maana ya kukutusi mzee wangu.
Kwaheri. Zamzam, twende zetu.